Tell that folks the gospel must continue. Mimi hapa niko Mombasa, maeneo ya Utange. Utange ni huku ukipita Bamburi huku ndani ndani msituni. Lakini kitu kimoja nataka kukwambia, injili ni popote. Na hawa maaskari walinishika wakanipokonya mti wangu wa CV. Nilikuwa nimenunua shilingi 200. Na kwa sababu mmechukua hiyo mti wa CV, mkidhani injili tazama, hii haizami. Injili ni popote. Mimi naekelea hii simu hapa tu na ninahubiri. So hiyo haiwezi kuzuia injili, itahubiriwa mpaka mwana wa Mungu arudi. So my brothers, my sisters, I greet you in the name of Jesus. Na kuwaambia kwamba Yesu anawapenda mahali mliko. Najua mnanitazama mpaka abroad. Kuna wengine wako Amerika, Switzerland, Ujerumani, mahali popote. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, na niwaambie Bwana Yesu Kristo anawapenda. Na zaidi ya yote, unao sababu yako wewe mwenyewe kufanya maamuzi unapoishi hapa chini ya jua. Saa hii nimemalizana na mtu hapa, kuna jamaa nimekuja nikampata amekaa mahali hapa. Na vile amekaa mahali hapa, mimi nilikuwa nataka kuongeza ngari hapa nikae, niko na shughuli ninazifanya huku maeneo ya Utange Utange huku Bamburi. Na vile ameinuka akakaa pale kando, nikasikia ni vizuri nimshuhudie habari njema. Na sikuanza maneno mengi, mimi nimeanza nikamshuhudia, nikamwambia majina yangu, nikamshuhudia habari njema. Baadaye ikamwacha ameokoka. Alipomuuliza mimi amenieleza yeye, nimemweleza wafanya nini hapa. Saa hii ni usubuhi, saa 4, saa 5 unafaa kuwa uko kibaruani unafanya kazi, kama sivyo uwe ni watchman umekesha usiku ukifanya kazi na uko nyumbani. Kamuuliza unafanya kitu gani hapa? Na hii dunia, wacha nikwambie, shetani anaweza kukutesa katika hii dunia mpaka hata ukalaani siku yako ile ulizaliwa, ukajuta hata ni kwa nini ulizaliwa, ukaona ni kama hata ufai kuwa katika hii dunia. Lakini usikate tamaa, Mungu yuko. Huyu brother mimi nimeongea na yeye, kuna picha inatembea hata huko kwa mtandao kwa Facebook, nimeongea naye mimi. Na alipookoka nikamwombea na nikamuuliza kuna nini unafanya hivi? Kanieleza yeye alikuwa ni fundi wa redio maeneo fulani, na nyumba ikambomolewa, simu zikaimbiwa, masimu ya watu, na hivi akatoroka, amejificha huku msituni kiasi ya kuwa yeye mwenyewe anaongopa wale watu maana zingine amesaini kwamba atawalipa, akaenda polisi wakaandikisha, lakini kuna watu wanampeleka mbio. Kamwambia brother, jipe moyo, huu si mwisho. Anza maisha na Yesu na urudi kule mtaani, nenda polisi, andikisha kila mtu utamlipa ile simu ambayo imeimbiwa, maana uko na ombi na serikali inajua paliimbiwa, so hakuna mtu atakufunga. Naona vile shetani alivyo mjinga. Kamwambia anza na Yesu, rudi kule ulikotoka, maeneo hayo, ripoti polisi na uende utafute vile utaanza tena ufanye kazi, uwalipe hao watu simu zilipotea na uendelee na kazi. Maana yeye anakaa huku msituni, ni makao ni huku, sijui anakula nini, ni huku huku, nguo ni zile zile. Shetani ni mbaya sana. Binadamu anaweza kukatia tamaa, lakini yuko Mungu ambaye hawezi kukatia tamaa. So maisha yake ameanza na Yesu leo. So injili ni popote, imemwacha huyu brother ameokoka, na furaha yangu ni kwamba sikuwa na kitu ingine ya kumpatia ila kumshuhudia habari njema. My friend, ni vizuri mahali popote, kama una kitu ingine uko na Yesu, pea watu Yesu. Na unajua Yesu ni worldwide. Na kuna mtu mwingine alinichekesha njuzi sana. Nilimwambia nataka kumpea Yesu, akaniambia nampea Yesu nimbakie na nini? Yesu ni worldwide. Anaweza peanwa worldwide na akabakia bado. So unaweza ukafanya maamuzi hata na wewe ukaokoka. Kazi ya shetani ni kuimba, kuharibu na kuua. Shetani si ndugu yako, si brother yako ati atakuhurumia. Shetani kazi yake ni kutesa watu, na anakuonyesha yale mambo yanafurahisha, na pia anakuelekeza kwenye kaburi. Nakwambia lewa, imba, fanya hivi na hivi, anakutumikisha vibaya. Ni kweli sasa unaweza sema unaenjoy maisha, kumbe maisha yanakuenjoy wewe mwenyewe.
Mwamini Yesu Kristo, uwe na akili. Ukiwa hujaokoka huna akili yoyote. Akili huwa imeimbiwa na shetani, anakuelekeza kwa yale mambo ambao yeye anataka akuue. So my brother, maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unaweza ukamwamini Yesu Kristo kama hujaokoka, na ukaokoka, maisha yako yakabadilika. Shetani si ndugu yako, si brother yako ati atakuhurumia. Yeye ni kutesa maisha ya mtu na mwisho anakuua. Kwa hivyo mwamini Yesu Kristo kama hujaokoka. Nitaomba na wewe uende ukafikie kuokoka. Kazi za Yesu ninazijua vizuri sana. Kazi za Yesu, alikuja kufanya hizi kazi. Sikiza. Alikuja kutafuta kile kilichopotea akaweze kukiweka huru. Huenda ikawa umepotea kwenye dhambi, sijui ni nini kimekupoteza. Iwe ni ulevi umekupoteza, iwe ni winzi, kujonga, mambangi, kitu chochote kile kimekupoteza na mwisho kinakuelekeza kwenye kaburi. Hiyo ndiyo kazi Yesu alikuja kumalizana nayo. Mpe maisha yako amalizane na hiyo kazi. Mengine ni wa kuponya, kuokoa, kukomboa. Hizo ndizo kazi za Yesu, na ndizo ninaongea. Yesu, Biblia inasema kila mahali alienda alitenda mema, na hata leo anaweza akatenda mema kwako. Anaweza akakuokoa, akakupatia uzima maisha yako. Ukiwa hujaokoka uone kama sawa na yule maiti tu amekufa. Hata ukifanya hivi hautishiki. Shetani anakuambia uimbe, inahatarisha maisha yako, unaimba tu, mwisho ushikwe, uwekwe tairi, kwisha yako yameisha. Lakini yuko Yesu anatupenda, na upendo wa Yesu Kristo haupungui hata 1%, huwa ni 100% upendo wake, si kama mwanadamu. Sasa akakuokoa, akakuweka huru. Kwa hivyo muamini Yesu hata leo, ataenda kuokoa maisha yako, kuyabadilisha. Nilikwambia hapo nyuma, sisi hatukuwa kitu, my friend miss. Ningekuwa hata ukinipewa tu bure huwezi, yani hata ukinipewa, hata uongezewe kitu kidogo ungenichukua, lakini Yesu amebadilisha maisha yangu. Ndiyo maana namshuhudia habari njema za Yesu Kristo. Yeye anaweza akaponya, yeye anaweza akaokoa, yeye anaweza akakomboa, akaweka huru kile kilichopotea. Kwa hiyo unanitazama kwenye YouTube, unaweza ukapeana maisha yako kwa Yesu. Wewe unanitazama Facebook, unaweza ukapeana maisha yako kwa Yesu. WhatsApp na mahali popote ambapo unapata hii clip, unaweza ukapeana maisha yako kwa Yesu. Naenda kuomba na wewe umpatie Bwana Yesu maisha yako. Uwe umeokoka pamoja na huyu ndugu yangu ambaye shetani amemfukuzia msituni, na msituni kunakaa wanyama, hakukai watu. Na nashukuru Mungu maana ameokoka, sasa ataenda mjini, ataenda kufanya kazi tena. Mambo ya kukaa msituni, hii ni shetani anamviringa mtu kutoka Western bwana. Western ni mbali sana, uje kujificha huku Utange, Bamburi, Mombasa, huku msituni. Na ndamu hakuumbwa akae msituni. Na nashukuru Mungu kwa sababu brother amekubali kuokoka. Okoka na yeye hata leo. Naenda kuomba uokoke, umpokee Yesu Kristo. Wewe unayetizama na hujaokoka, upeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Hakuna faida kukaa bila kuokoka. Ni faida gani umepata? Na ni mateso tu. Shetani anakutesa na kufinyilia. Kuna mwingine mgonjwa kansa, mgonjwa pressure, mgonjwa ukimwi, saratani, homa kali. Yesu anaweza kukuponya. Aliingia kwa nyumba ya Petro, akampata mama mkwe wa Petro ni mgonjwa homa kali. Yesu akamponya hiyo homa kali. Anaweza kukuponya hata hiyo homa kali. Wacha tuamini basi. Naomba na wote kwa pamoja wa kuokoka, halafu niombee wewe unayeumwa. Tulia hapo kwenye kamera hapo hapo tu. Nguvu ya Mungu inapitia hapo, ya uponyaji, ya ukombozi, ya uokovu, na itakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Bora tu uamini. Neno la Mungu linasema ya kwamba yule atakayeamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, ukiamini moyoni mwako na ukiri kwa kinywa chako, utapata msamaha wa dhambi. Kwani si usome Warumi 10:9 uone inasemaje? Ndio hiyo maneno nayo kuambia hapo kuhusu wokovu. So amini na mimi pamoja na utaenda kuokoka. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa, nimesikia habari njema ya kwamba unaokoa. Kuanzia leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini, nimeokoka. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea huyu mmoja aliyeokoka katika kamera hapa YouTube, na mkabidhi kwako mikononi, mutangulie, mfundishe njia zako. Kwa Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine anaumwa, katika jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, mapepo na mashetani, maroho mnaotesa huyu mtu wa Mungu na kumkosesha amani na magonjwa, ugonjwa wa ukimwi, saratani, presha, magonjwa yote unaponya. Vile ulimponya mama mkwe wa Petro, wa Simon Petro, waponye hawa, mponye huyu, mtendee kwa jina la Yesu Kristo. Mipango ya adui ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo, uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo, ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza hazina uwezo kuota mandoto mabaya, hiyo imeshindwa, utalala salama kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuokoa, kuponya na kukomboa na kuweka huru watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Umeokoka? Advice kwangu, tafuta kanisa mahali pale umeokoka, kanisa ya kiroho ya mtu aliyeokoka anahubiri Yesu. Umwambie uliokoka, akusaidie vile utafanya, na Mungu atakusaidia. Tulianzia hivyo, na Bwana akubariki na akutendee wema. Kwa mengi zaidi, subscribe to my YouTube channel Isaac Musau, na ukisubscribe unaweza ukalike, ukacomment hapo chini, na Bwana akubariki tunapohubiri injili kwa pamoja. Bwana akubariki na akutendee wema. Shalom all, I love you. Ni mimi ripota wenu Isaac Musau, nina ripoti nikiwa sehemu za Utange, Bamburi. Bwana akubariki na kutendee wema. Shalom all. Shalom all.